Kwa hivyo tunaomba sana TBS, sisi bila wao hatuwezi kusonga, kwa sababu watu wameelimika kwa sasa hivi kutumia bidhaa zilizodhibitiwa ama zilizopewa nembo ya ubora wa TBS, kwa maana hawataki kula kiholela, hawataki kula vitu ambavyo havijadhibitiwa ama havijathibitishwa na TBS. Kwa hivyo tunaomba sana TBS, bila wao sisi hatuwezi kusonga, yani wasituwekee vikwazo.
Kwa hiyo kwa sasa nina hakika kabisa nitakachotoka hapa nacho ni kikubwa, kwa sababu kwanza ninaamini kabisa nitakuwa nimepata tayari lebo ya TBS. Maana kwamba nitakapozalisha bidhaa yangu itakuwa ya kiwango. Kwa matumaini yangu kwamba sasa bidhaa yangu itakuwa bora ambayo itaenda kuvuka mpaka.
Elimu inazidi kutapakaa kwa wazalishaji, na bidhaa nyingi ambazo zinazalishwa sasa hivi ni zile ambazo zinakidhi viwango. Kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais anasisitiza viwango na viwanda na sisi lazima tumsaidie ili kuona kwamba hivi viwango, bidhaa zinazozalishwa ni lazima zile zinakidhi ubora wa viwango.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 21 mpaka 31 kuna mambo mbalimbali ambayo tumeamua tufanye kama pati ya maadhimisho ya wiki hii. Kwanza kabisa ni kutoa elimu ya viwango. Kwa hiyo tumekuwa tunashirikiana na vyombo vya habari mbalimbali, mitandao ya kijamii kutoa elimu juu ya masuala ya viwango, lakini vile vile tukaona kwamba elimu ni muhimu, lakini vile vile ni muhimu zaidi kuanzia chini. Kwa hiyo tunategemea kwenda kwenye shule mbalimbali za sekondari na msingi ambazo zitakuwa katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Tunategemea kutembelea shule nyingi na kutoa mafunzo kuhusiana na masuala ya viwango na umuhimu wa kutumia bidhaa ambazo zimekidhi ubora.